الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآله
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu Waislamu wenzangu wapendwa katika imani, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam. Maudhui yetu ya leo katika muda huu mchache tutazungumzia umuhimu wa madrasa katika jamii. Madrasa, chuo kwa Kiswahili, kina umuhimu gani katika jamii na ni hatari gani zinaikabili jamii itakapokuwa jamii hiyo haina madrasa? Kama ambavyo tutazungumzia vile vile madrasa inatengeneza watu wa aina gani na mwalimu wa madrasa ni mtu wa aina gani na madrasa inacheza roli gani, ina nafasi gani katika jamii. Lakini nikiitambulisha madrasa, nikiiarifisha madrasa kwa taarifu ambayo si ya mantiq, si ya ilmu al-mantiq, yani kwa ibara nyingine sitoiarifisha madrasa kwa taarifan jami'an mani'an bilihadhi al-hadd tam wal hadd naqis. Sitoangalia vigezo vya kifani ya mantiq katika kuiarifisha madrasa. Nitaiarifisha madrasa taarifan lafdhiyan, definition, maelezo tu ya kawaida, na nitaielezea madrasa kwa taarifu yetu hapa Afrika ya Mashariki na Tanzania tunavyoielewa madrasa. Madrasa ni mahala ambapo wanasomeshwa watu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo madrasa. Madrasa ni chuo ambacho kinasomeshwa Qur'ani, kinasomeshwa hadithi za Mtume, kinasomeshwa maadili ya Kiislamu, kinasomeshwa mwenendo wa Kiislamu. Hapo ndiyo madrasa. Na madrasa kwa sisi watu wa Afrika ya Mashariki imezoeleka, na hususan kwa wale wasomi walioko chini ya Tariqatu Baalawi. Tariqatu Baalawi ni tarika kubwa ya kielimu ambayo viongozi wengi wa madrasa kubwa kubwa za Tanzania kama vile Al-Madrasa Shamsiya iliyoko chini ya taasisi ya Tamta, watu wake hawa na waasisi wake akina Sheikh Muhammad Ayub, akina Sheikh Ayub Ibn Khamisi Al-Kamadhi na wengineo, Na waasisi wa madrasa ya Mawa iliyopo Tanga na madrasa ya Zahara na Shamsul Maarif na madrasa nyingine zilizoko sehemu tofauti Tanzania. Mabwana hawa na Zanzibar vile vile, mrengo wa tarika yao ni tariqa Baalawi, ikiwakusanya watu wakubwa akina Habib Habshi, akina Habib Saleh, akina Habib Bakathir, akina Habib Umar bin Sumait na wengineo katika vigogo wakubwa wa tarika hiyo. Madrasa kwa watu hawa ni mahala ambapo siku ya kwanza ukijiunga, kitabu cha kwanza unachosomeshwa kilikuwa ni kitabu kinachoitwa, kama jina lake sijalichanganya, ni kitabu kinachoitwa Adabu Taallum au Adabu Tariqatu Ta'lim, kitabu jina kama hivi, Tariqatu Ta'lim au Adabu Ta'lim au Ta'limu al-Muta'allim fi Adabi Ta'allum. Nadhania kitu kama hivi kitabu hichi. Mashehe wakiamini ya kwamba, akiwemo marhum Sheikh Abdullah Ayub akiamini ya kwamba mwanafunzi pasi na kumsomesha kitabu hiki huwezi kukaa naye. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachosomeshwa madrasa ni kitabu hiki kinachoelezea tabia. Maulama wetu unaowasikia hapa Tanzania, mashehe wakubwa unaowasikia hapa Tanzania, hawa wote angalia tabia zao vipi zilikuwa nzuri, angalia vipi ni watu waliojiingiza kuitumikia jamii. Hawa wote walikuwa ni watu waliotoka madrasa, akina Sheikh Hassan bin Amir, watu waliotoa mchango mkubwa wa nchi hii, akina Sheikh Takdiri, akina Sheikh Ramia, mashehe wakubwa wa Pangani, mashehe wakubwa wa Mnyanjani, mashehe wakubwa wa Tabora. Hawa wana mchango mkubwa ya kutetea uhuru wa nchi hii. Hawa wote ni khiritul madaris, hawa wote ni watu waliotoka madrasa. Kwa hivyo madrasa ukitaka uielezee kwa taarifu nzuri tu nyepesi, ni kituo, ni mahala pa kuwalea watu kuitambua dini ya Uislamu, ni mahala pa kuwalea watu kiroho, ni mahala pa kuwasomesha watu Qur'an. Swali muhimu la kujiuliza, kwa nini mashehe wetu walitilia mkazo sana madrasa? Kwa nini mtoto aanze kusoma Qur'an? Bali walikuwa wazito. Tumeona hapa Dar es Salaam zilipoingia harakati za mambo ya nursery schools na madrasa kuanza kukosa nguvu, akina Sheikh Qasim bin Juma walivyosimama katika mimbar na kupinga kwa nguvu kubwa kuzoroteshwa na kusambaratishwa madrasa. Kwa nini madrasa? Kwa nini watoto waanze kusoma madrasa? Kwa nini watoto wenye umri wa miaka 18, wenye chini ya umri wa miaka 18, miaka 7 na kwenda juu, wende wakakae madrasa? Sababu ya kwanza ni maneno ya Waarabu mazuri haya, alilmu fi sighari kanaqshi fi lhajari, elimu unayompa mtoto akiwa bado mdogo ni sawa sawa na kwenda kulichonga jiwe na kuandika pale maandiko. Maandiko yale hayafutiki katika jiwe.
Na ndiyo hivyo ilmu unapoiweka kichwani mtoto anapokuwa mdogo. Nakumbuka Sheikh Muhammad Ayub katika ufundishaji wake wa madrasa alikusanya hadithi ndogo ndogo za kuwafundisha watoto kuanza nazo. Wakati tulipokuwa wadogo tulifundishwa hadithi zile, ni vijihadithi vidogo vidogo sana. Nakumbuka hadithi inasema kana Rasulullah, mpaka leo nimehadhibu, leo na zaidi ya miaka 40, hadithi niliyosomeshwa nina umri wa miaka 7, bado naikumbuka mpaka leo, haijatoka kwenye kichwa changu. Tulifundishwa hivi: kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yusafihu nisaa, Mtume alikuwa hawapi mkono wanawake. Mtume alikuwa hawapi mkono wanawake. Nakumbuka hadithi nyingine tulifundishwa zinu warjah, pima na uzidishe. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba ilmu anapopewa mtoto akiwa mdogo faida zake kwa mifano yote miwili. Mmoja katika wanafunzi alikwenda mahala akamuona shehe anapewa mkono na wanawake, lakini wanawake wala wanaweka kanga juu ya mkono alafu wanampa shehe. Mtoto alipokwenda madrasa ukawa ubishi mkubwa sana kati yake na shehe na mwalimu wake. Mwalimu, umetufundisha kwamba mtume alikuwa hawapi mkono wanawake, lakini mimi nimemuona shehe anampa mkono mwanamke. Ilikuwa ni kazi kubwa kumbadilisha mtoto, kumkinaisha kwamba kitendo cha shehe yule alichokifanya ni sawasawa na kinakwenda sambamba na hadithi ya Mtume. Faida ya kutoa ilmu kwa watu watoto wakiwa bado wadogo. Mfano mwingine ni hadithi ya zinu warja, pima na uzidishe. Kijana huyu aliyesomeshwa hadithi ni watu ambao wanalima korosho. Sasa korosho, kabla mambo ya kooperativu haya yameshaondoka leo Tanzania, haya sitambui tena sasa. Hapo kulikuwa na kooperativu. Kabla ya kooperativu kulikuwa korosho zinauzwa tu mchoro mchoro. Sasa mtu unatengeneza kibaba chako alafu unapima korosho. Sasa mtoto huyu akapewa kazi ya kupima korosho. Sasa mwenye korosho anasema korosho uzipime kile kibaba kiende level moja. Yeye akawa anapingana, anasema mtume amesema zin warjah, zin wa arjah, pima na uzidishe kidogo. Mtoto akawa anasema la, tumefundishwa hadithi sisi madrasa kwamba ukipima kibaba kisiwe sawa sawa, kizidi kidogo. Naomba salawati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Umuhimu wa madrasa, vile unavyoona akhlaq za maulama wetu wa hapa Afrika ya Mashariki walivyokuwa na hadhi na heshima kubwa, heshima ile ilitoka madrasa, haikutoka popote, ilitoka madrasa. Kwa hivyo madrasa inafunza hivyo, madrasa inaelekeza hivyo, madrasa inalea hivyo. Na kitu cha kwanza kabisa, nyote mnakumbuka, ambacho alitiwa nacho kichwani Mtume alipokabidhiwa utume ilikuwa ni jambo la elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma soma. Na mashekhe wetu wakaona ya kwamba hii iqra kama ndiyo kitu cha kwanza alicholishwa Mtume kwenye kinywa chake kabla ya kuambiwa swali, basi jambo hilo ni jambo zito na ni jambo kubwa mno. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo Kwanza madrasa ni nini? Alafu umuhimu wa madrasa. Madrasa zote zilizoko katika nchi yetu ya Afrika Mashariki na duniani niseme, umuhimu wao wa kwanza, madrasa ni mahala anaposomeshwa mtu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo kubwa kama kumtambua Mungu. Watu wanaomtambua Mungu ndio watu wenye mustakbali mzuri na mustakbali unaong'ara. Jamii ambayo haiko tayari kumtambua Mungu, jamii hiyo ujue ni jamii ambayo haina mustakbali na ni jamii itakayosambaratika. Na wala tusije tukashawishiwa tukaathirika tukaona kwamba la, kitu cha kwanza ni maendeleo, tumiliki, tuwe na majumba makubwa ya ghorofa 57 na kwenda juu, na tihatu sahab warabu wanayaita. Na wala tusije tukafikiria wazazi kwamba watoto wetu tuwawekezee mali ndiyo tutatibu matatizo yao. La, hazina kubwa watoto tuwawekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwawekee wamtambue Mungu. Wasaudia Mashia wamewahi kufanya vikao kufikiria mustakbali wa watoto wao. Wakati wako katika discussion, Wasaudia ni matajiri wakubwa, watoto wetu tuwafanyie kitu gani? Wengine wakasema tuwajengie majumba makubwa makubwa, tuwawekezee, tuhakikisha tunawekeza majumba ya kifahari, mahoteli, majumba ya kulala wageni. Tukiondoka duniani watoto wetu wanamiliki vitu hivyo. Grupu la pili kasema la, hawa pasi na kutengeneza nyoyo zao, kwa ibara nyingine, pasi na hawa kumtambua Mungu, kesho mali hizo zitakuwa ni hatari kwao na kwetu sisi. Kwa hivyo ndugu zangu, kitu cha kwanza kinachosomeshwa madrasa ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ninaamini dunia leo, mabalaa inayoikumba dunia ni kwa sababu watu hawataki kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au hawamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kumjua Mungu, husnul khuluq, tabia nzuri, ndiyo madrasa zetu kitu kinachosomesha. Mtoto anasomeshwa kwenye madrasa, ukimuona mtu mkubwa wende ukampokee mzigo. Ndivyo tulivyosomeshwa sisi katika madrasa. Ukimuona mzee amekwenda kununua kishazi cha samaki, lazima ukichukua ukipeleke nyumbani kwake. Umeingia kwenye daladala, umempata mzee amesimama anaminyana, wewe umepata siti. Madrasa inafundisha ondoka kwenye kiti, mpishe mzee. Kikongwe anataka avuke barabara, ni hatari. Madrasa inasomesha mkamate mkono, wewe ndiyo mvushe barabarani. Madrasa inasomesha ukiamka asubuhi, mwambie baba assalamu alaikum, mkamate mkono, mbusu, alafu mwambie shikamoo baba. Assalamu alaikum, msalimie mama, alafu mkamate mkono, mbusu, mwambie shikamoo mama. Madrasa inasomesha mwanangu, ukianza kula chakula, kitu cha kwanza useme bismillahir rahmanir rahim. Ukimaliza usinawe mkono, subiri baba na mama wanawe mkono, alafu wewe ndio unawe mkono, na baada ya hapo useme alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya ndugu zangu, ndiyo yanayosomeshwa madrasa, na hivi ndivyo zilivyo madrasa zetu, na ndiyo zikawatengeneza watu hawa wakubwa wazito unaowasikia, watu wazito na wakubwa walioitumikia jamii katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kimungu. Watu hawa wote walikuwa ni khiriju madrasa, husnul khuluq. Nitapenda hapa nimtaje mmoja katika mashekhe wetu wa Afrika Mashariki, ni shekhe mmoja akiitwa Shekhe Taha. Shekhe Taha alikuwa mkulima akilima, lakini billahi alaik, siku ya kuvunwa mahindi na vyakula kutoka shambani, la ilaha illallah, utasikia hili nusu debe mpelekee mama fulani kule ni mjane, peleka nyumba ile ya mama Mwanaidi pale pana mayatima, nusu debe peleka nyumbani pale pana watoto wanaishi kwenye mazingira magumu. Hawa wote ni watu waliotaharaj na waliotoka katika madaris, katika madrasa. Ndugu zangu, madrasa hapa kwetu Afrika ya Mashariki, bali na madrasa duniani, kazi yake inawatoa watu wanaoitwa warathatul anbiya, ndio watu wanaograduate kutoka kwenye madrasa. Warathatul anbiya, mawarithi wa mitume. Katika riwayat, watu wanaotengenezwa madrasa, wanaotakharaji madrasa ni maulama ambao ni bora kuliko mitume wa Bani Israili. Ulamau ummati kaanbiyai Bani Israili, maulama wa umma wangu ni kama vile mitume wa wana wa Israeli. Ndugu zangu, hawa ndio watu wanaograduate madrasa. Na angalia tabia zao, na angalia taufikati zao Mungu alizowapa taufik. Mungu akawapa karamat, mambo yale yale ya mitume. Napenda hapa nimtaja alimu mmoja, pamoja na kwamba ninayo mifano mingi, ninayo mambo mazito mazito ya maulama wa Afrika ya Mashariki, wa Tanzania, waliokuwa watu wa ajabu na waliolisaidia taifa. Watu hawa walitokea madrasa. Kwa hivyo madrasa, ndugu zangu, si kitu kidogo. Madrasa ni kitu kikubwa. Madrasa ni system ya Waislamu wanayo kuanzia nchi hii haijulikani itaitwa Tanzania. Zipo madrasa na zinafanya kazi. Tataja mfano mchapakazi mkubwa huyu anayejulikana hapa Dar es Salaam na watu wote, Sheikh Hassan bin Amin, mwenye kitabu maarufu Tabaraka Dhul Ula kinachosomwa katika misikiti kwenye mwezi wa Ramadhani baada ya swala ya tarawehe au kabla ya swala ya tarawehe. Mwenye Tabaraka huyu Sheikh Hassan, ulitokea ukame mkubwa hapa Tanzania, hususan Dar es Salaam, kipindi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere akaitisha mkutano mkubwa wa viongozi wa dini pale Jangwani, wakahudhuria maaskofu, wakahudhuria wachungaji na mapadri na makasisi na mashemasi, wakakusanyika wamuombe Mungu mvua inyeshe na ipatikane katika ardhi ya Dar es Salaam. Maaskofu, wachungaji wakapanda mimbar kumuomba Mungu, lakini mvua haikunyesha. Mmoja akamwambia Mwalimu Nyerere, mbona Sheikh Hassan bin Amir umemsahau? Na kisa hiki inshallah wazee wa Dar es Salaam watakuwa wanakikumbuka vizuri. Na nilipokizungumza, mmoja wa wazee wa Dar es Salaam akaniambia kwamba tuliondoka Jangwani Maji yako zaidi ya magoti. Bwana mmoja kama Mwalimu Nyerere, mmemwacha mzee mmoja Sheikh Hassan bin Amir, mbona hayupo hapa? Mwalimu akasema nitakwenda kumchukua kwa gari langu. Mwalimu akaondoka akaenda kumpata Sheikh Hassan bin Amir, amekaa anaandika mzee na kijoo chake cha kimaskini maskini. Sheikh Hassan akaondoka na mwalimu mpaka uwanja wa ndege, mpaka Jangwani. Sheikh Hassan bin Amir akaipanda mimbar. Anafika kwenye mimbar, ananyanyua mikono. Dunia ilikuwa haina wingu la mvua, Mungu akalisogeza wingu la mvua likakaribia. Sheikh Hassan bin Amir yuko katikati ya dua na muomba Mungu, tayari mvua Mungu amekusha ileta katika ardhi ya Dar es Salaam. Mpaka anafika chini ya mimbar tayari mvua imechanganya. Wanatoka jangwani, mvua na maji tayari yako magotini, kama alivyoelezea mzee.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Sheikh huyu Hassan bin Amir aliyefuatwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndugu zangu, ni mwanafunzi wa madrasa. Ni mwanafunzi wa madrasa. Ni mwanafunzi wa madrasa. Kwa hivyo madrasa imetengeneza watu hao. Watu hao ni mawarithi wa mitume. Na ndiyo maana katika riwayat, mautul alimi thulmatun fil islam la tusaddu makhtalafa al-layl wan-nahar. Kuondoka alimu mmoja, kufa alimu mmoja ni pengo ambalo haliwezi kuzibika. Leo nani kama Sheikh Hassan bin Amir? Leo nani kama vile Sheikh Hassan Sheikh Ramia? Leo nani kama vile Sheikh Hassan Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed? Leo nani kama vile Sheikh Ali bin Hamed Al-Buhri? Leo nani kama vile Sheikh Kinero? Leo nani kama vile Sheikh Taha? Leo nani kama vile Sheikh fulani na fulani na fulani na fulani? Wote hawa ni tunda la madrasa. Ndugu zangu, kinachosomeshwa madrasa ni hikma. Kinachosomeshwa madrasa ni busara. Kinachosomeshwa madrasa ni maelewano mazuri. Isome historia ya madaris na watu wa tarika kwenye huu mwambao wetu, uende sambamba mpaka Kisiju, uende mpaka Lindi, Mtwara, uone walimu wa madrasa wa Tariqatul Qadiriya vipi walikaa vizuri na watu wasiokuwa na dini. Soma historia yao, waangalie viongozi wa madrasa na wasomi wa madrasa vipi walikaa vizuri na Wakristo katika nchi hii. Hakuna migogoro kati yao. Why? Kwa sababu madrasa inasomesha hikma. Waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, anayepewa hikma amepewa kheri nyingi mno. Madrasa inawafundisha watu imani. Warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bi, waliobobea katika ilmu wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu na tumeamini kila anachokisema Mwenyezi Mungu. Kinachosomeshwa madrasa ni imani. Kinachosomeshwa madrasa ni tauhid, kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahida Allah annahu la ilaha illa hu malaika wa ulul ilm, na wenye ilmu. Mungu anashuhudia An la ilaha illa hu, kwamba hapana mola isipokuwa Mungu mmoja, na malaika na wenye ilmu, qaiman bilqist, wenye ilmu. Sifa ya madrasa inasomesha tauhid. Madrasa inasomesha hofu, hofu ya Mungu. Katika maulama wakubwa na mashekhe wakubwa, leo sitaki niwataje mashekhe wa nje, isipokuwa shekhe mmoja tu basi nitamtaja, lakini nataka niwataje mashekhe wa hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Ile hofu min Allah, moja katika mashekhe wakubwa ni Shekhe Kinero aliyekuwa akiishi kwenye mji kijiji kinaitwa Kigirini. Shekhe Kinero alikuwa akisema maneno mazito haya, akisema namshukuru Mungu amenipa uwezo wa kumiliki kishazi cha samaki na kwenda kula na wanangu na ugali, kesho ninatafuta kizazi kingine. Mungu hakunipa vishazi vingi akanitia kwenye matatizo na mitihani. Ndugu zangu, hawa ni watu waliotoka madrasa. Leo hii watu wanaosafiri kwenda Lamu wanayo historia ndefu ya Habibu Saleh, mahala alipokuwa anaishi, kitanda alichokuwa analala, mahala alipokuwa anaswali, historia nzuri ya kuvutia, hofu waliokuwa nayo. Yote hawa ni watu waliotoka madrasa. Bali watu wa madrasa ndio wanaomuogopa Mungu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wanaomuogopa Mungu ni wanazuoni, ni wasomi, ni watu wanaomtambua Mungu. Kwa ibara nyingine ni watu wa madrasa. Siku zote madrasa zetu, walimu wake, viongozi wake ni watu waliosifika na hekima, ni watu waliosifika na busara, ni watu waliosifika ni kumcha Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndizo zilikuwa sifa za wasomi wa madrasa na wanafunzi wa madrasa na walimu wa madrasa, ndio zilikuwa sifa zao na vigezo vyao. Lakini nitakuwa mchache wa fadhila kama sikumtaja hapa gwiji na bingwa na muasisi wa madrasa kubwa duniani. Naomba nirudie tena, bingwa na kiongozi na muasisi wa madrasa kubwa duniani anayejulikana kwa jina la Sheikh Taifa, Sheikh Tusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Tusi ndiyo muasisi wa hauza ya Najaful Ashraf, lakini aliiasisi vipi? Sheikh huyu kwa kuwa anapewa khumsi na zaka na sadaka, alikuwa akizunguka barabarani akiwaona wale watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, akawachukua akawakusanya mahala pamoja, akawa anawasomesha dini watoto hao wanaoishi kwenye mazingira mabaya na mazito na mazingira ya kutatanisha. Hauza hiyo ndiyo ilikuja ikijulikana kwa jina la madrasa au hauza ya Najaful Ashraf. Ndiyo chuo kikuu kikubwa kilichofanya maajabu duniani, kikamtoa chuo hicho, amegraduate kwenye chuo hicho mtu anaitwa Muhammad Baqir Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi. Hivi unamjua mtu huyo Muhammad Baqir Sadr? Mtu wa ajabu huyo. Ni mtu aliyeandika kitabu, aliandika vitabu. Kwa ibara nyingine, ni mtu aliyekuja na madrasa mpya, ni mtu aliyejaribu kutibu uchumi katika Uislamu ambapo hakuna mwandishi yoyote, awe ni sunna awe ni shia, aliyetibu uchumi katika Uislamu kama Said Muhammad Baqir Sadr kwenye kitabu chake kinachoitwa Iqtisaduna, uchumi wa Uislamu. Taona maajabu. Akaandika na kitabu kingine kikubwa na kizito alichojaribu kutibu, kuelezea nadharia ya Uislamu, Kwamba ndiyo nadharia iliyokuwa sahihi na wala sio nadharia ya ujamaa au ya ubepari. Akakiita falsafatuna au philosophy. Mawahabi pamoja na kwamba vitabu vya Shia kwao ni haramu, lakini vitabu hivi vimeruhusiwa kuuzwa ndani ya serikali ya kiwahabi ya Kusuudia. Naomba salawatu kubwa. Said Muhammad Baqir Sadr alipoandika Iktisaduna Falsafatuna, wasomi wa chuo kikubwa duniani cha Oxford walifanya safari mpaka Najaf kwenye madrasa hiyo kuja kumtunukia shahada ya mwandishi bora. Said Muhammad Baqir Sadr akasema, mimi ni zaidi ya shahada kutoka Oxford, kwa hivyo sihitaji shahada ya Oxford.
Salawatu ala Muhammad.
Hili ni zao la madrasa. Kwa hivyo tunapozungumzia madrasa lazima tutambue kwamba madrasa ni mahala panapoilea, ni mahala panapowalea watoto ambao hawatozungumza urongo. Lazima tuelewe hivyo. Taifa hili la Tanzania kama linahitajia jamii yake isiwe waongo, ni jamii ya watu wanaotoka madrasa. Taifa letu hili kama linahitajia watu ambao hawajui kula rushwa, arrashi walmurtashi fi nar. Watoto wadogo ndio wanasomeshwa maneno haya. Anayetoa rushwa na anayepokea rushwa anakwenda motoni. Na kuna athari kubwa za mtoto kulelewa na mambo haya. Madrasa inamlea mtoto kutoka mdogo, inamwambiaje? Inamfundisha, inamwambia alfasadu haram wala tufsidu fil ard. Mtoto mdogo anaambiwa uharibifu. Madrasa inafunza kutoka mtoto ni mdogo, ni mali ya umma ni haramu kuigusa, mali ya umma ni haramu kuigusa. Taifa hili lililokuwa changa kama linahitajia mawaziri wa kweli, kama linahitajia kuifunga TAKUKURU, itakuwa haihitajiki. TAKUKURU ipo kwa nini? Kwa sababu ya kusimamia watu wanaokula rushwa. Madrasa zinawalea watoto, kesho akiwa waziri, rushwa kwake, damu yake, mifupa yake, nyama zake, rushwa ni haramu. Yani billahi alaik, hivi kueleza haya malezi yalikuwa na athari. Hivi imamu anayeswalisha hapa anayevaa joho na kilemba anaweza siku moja akavaa bukta alafu akavaa na singlet akatoka akawa anafanya mazoezi barabarani? Hata siku moja hawezi. Kwa nini? Kwa sababu amejilea kuvaa kilemba, joho. Ni aibu kuonekana pasi na kilemba na joho, kiasi hata ukimwambia acha joho, vaa bukta, fanya mazoezi, hawezi tena. Na hivyo hivyo aliyelelewa kutoka mdogo kwamba rushwa ni haramu, uongo ni haramu, ufisadi ni haramu, lazima uwe mkweli, ukiahidi lazima utekeleze. Huyu kesho akiwepo ndani ya bunge hazungumzi urongo. Kwa hivyo taifa la Tanzania kama linawataka watumishi watakaolitumikia taifa hili kwa kukusanya kodi pasi na ufisadi, kwa kulitumikia taifa hili kwa kuwa na uzalendo, basi taifa lizienzi madrasa. Madrasa ni mahala pa kutengeneza taifa.
Na wala zisieleweke madrasa kwamba ni mahala pa kutengeneza watu watakaokuwa dhidi ya taifa. Na naomba vile vile madrasa ieleweke sistimu yake iliyopo ndani ya Kiislamu. Madrasa zetu tumeziona Sheikh. Mimi hapa msikitini nayo madrasa watoto watano sita na walea hapa msikitini. Sistimu yetu ya kimadrasa sio aibu kwamba nina watoto watano ninawasomesha hapa. Ndivyo kutoka kipindi cha akina Sheikh Hassan bin Hamid, ndivyo kutoka kipindi cha akina Sheikh Ramia, ndivyo madrasa zetu zilivyo. Kwa hivyo taifa kama linawataka watu wa kweli, isiunge mkono madrasa. Bali niseme kwamba Wizara ya Elimu kama inavyowapa mshahara walimu wanaofunza kule mashuleni, wanayo haki ya kuwalipa walimu wa madrasa. Sasa nataka nikupe kitu kimoja kizuri uelewe hapa umuhimu wa madrasa. Mwaka 1999 katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, walifanya sensa kuangalia ni watoto gani wanaofaulu kutoka form 6 kuingia chuo kikuu na waliofanya vizuri katika mitihani yao wakiwa masomoni kuanzia form 1 mpaka form 6. Wakagundua kwamba 90% ya watoto walio perform vizuri kutoka form 1 mpaka form 6 na kufaulu kuingia chuo kikuu ni watoto walioanza masomo ya madrasa kwa kuhafidhi Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wakagundua kwamba ni watoto darasani walikuwa ni bright mno, ni wazuri mno katika mitihani yao na utendaji wao. Kwa hiyo wizara inayo haki ya kusaidia walimu. Walimu wa madrasa walipwe mishahara na Wizara ya Elimu, kwa sababu wanalolifanya ni lile lile linalofanywa na walimu, bali wao wanafanya kubwa zaidi, kwa sababu elimu tunayopewa kule haifunzi kwamba rushwa ni haramu. Na wala hakuna aya kule za kuharamisha rushwa, lakini huku kwetu kuna aya na riwaya za kuharamisha rushwa. Rushwa tumekusha imba zamani, tulikuwa tunaimba kwamba ni adui wa haki. Ndiyo, ni adui wa haki. Huyu atapigwa vita na madrasa. Nataka niseme kwamba madrasa si adui wa nchi hii. Madrasa ni kipenzi wa nchi hii. Madrasa ni kiungo kizito wa nchi hii. Kama akitumika vizuri, basi atafaidika. Wizara zinazohusika na mambo ya jinsia na mambo ya watoto zinayo haki ya kutoa maelekezo kwa watoto hao wa madrasa, kwa walimu wa madrasa. Na niseme ni makosa makubwa kutumia vigezo vya shule na kuviweka sawa na vigezo vya madrasa, na iwe ndiyo sababu ya kuzifunga madrasa. Tutambue ndugu zangu kwamba kuzisambaratisha madrasa ni kuisambaratisha jamii ya watu wanaomtambua Mungu, ni kuisambaratisha jamii ya watu wenye imani. Imani, Mungu, takwa, kumwogopa Mungu ni vigezo muhimu mno katika kulitengeneza taifa lililokuwa limestawi, lililosimama, litakaloweza kutibu matatizo ya watu wake pasi na kutumia nguvu za kupita kiasi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun.
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على تسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين.
اللهم صل على محمد وآل
اللهم أعز الإسلام.